Kabla hatujaanza ziara hii ambayo tulianza jana kule Mlele, leo tuko hapa, kesho tutakuwa Tanganyika. Kila halmashauri ilileta taarifa ya miradi yote ambayo inatekelezwa na ambayo imetekelezwa katika halmashauri zao, na nimefurahi sana tumekuwa na mwenyekiti wa halmashauri ambaye kwa niaba ya madiwani wenzake umewawakilisha. Tumepitia miradi yote, miradi yote tumeipitia ambayo inatekelezwa katika halmashauri ya Mpimbwe, yote ambayo imeshakamilika, Mheshimiwa Mwenyekiti, na ile ambayo inaendelea. Hii ambayo tuliipitia ni kama imewakilisha miradi mingine, lakini mpaka sasa naomba niwapongeze sana, utekelezaji wa miradi katika halmashauri ya Mpimbwe ni mzuri sana, ni mzuri. Zinaweza zikawepo changamoto ndogo ndogo, mkurugenzi na timu yako, isitukatishe tamaa. Huu ni mchakato wa maisha, we can't be 100%. Haiwezekani tukawa nani, ni sawasawa na maisha tu. Hakuna mtu katika maisha yake ya kawaida nyumbani kwake ambaye anajitosheleza kwa 100%. Na kwa sababu ya mapungufu hayo ndio maana tupo. Kwa hiyo mimi naridhika kabisa na kamati ya siasa kwa niaba yao kwamba kazi ni nzuri, mkurugenzi, iendelee na tusikatishwe tamaa. Lakini kwa hii miradi ambayo tumeipitia leo, kwanza niwapongeze kwamba katika utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, pamoja na mambo mengine, ameendelea kuiweka Tanzania katika sura nzuri sana, katika sura ya kimataifa, na katika jambo ambalo pamoja na mengine lililoendelea kumpa sifa ni namna Tanzania sasa tunavyopiga hatua katika utumiaji wa nishati safi. Na nadhani mnakumbuka ndio kilicho, pamoja na mambo mengine, ndio kilichofanya aalikwe kwenye mkutano wa G20 kama kuwakilisha Afrika katika jambo hilo la matumizi ya nishati safi. Nyinyi Mpimbwe mmekuwa ni wa kwanza katika mkoa wa Katavi katika kutekeleza maagizo hayo, kwamba katika kila eneo ambalo litakuwa taasisi au kundi chochote ambacho kiko na zaidi ya watu 100 itumike nishati safi. Nyinyi mmeanza kwa kuanzia pale Mizengo Pinda Secondary School, mnatumia tani moja ya gesi kwa matumizi ya watoto zaidi ya 1200 kwa siku 40. Hebu tungechukua hizo siku 40 kwa kuni ambazo mtakuwa mmekata na mmezitumia, mngekuwa mmekata misitu kwa ukubwa gani? Maana yake mmekuwa ni kinara miongoni mwa wilaya zetu kwa ajili ya kutunza mazingira. Mimi nataka nitumie nafasi hii kuwapongezeni sana mkurugenzi, asante sana, endeleeni. Na nadhani hili tuna kikao wiki hii, nadhani wiki ijayo kikao cha halmashauri kuu ya taifa tutalizungumza na tuone namna gani ambavyo tunaweza tukasema asante kwa halmashauri ya Mpimbwe kwa jambo hili ambalo mmelianzisha. Mambo mengine ameyasema wenzangu ni ya kuzingatia tu.
Ya kuzingatia, endeleeni kuyatekeleza na kusimamia miradi hii ambayo pamoja na ile ambayo tukuipitia kumalizika kwa wakati na kwa ubora ambao unatakiwa. Tumepata tena taarifa ya makusanyo yenu kwa ujumla. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, bado halmashauri ya Mpimbwe inafanya vizuri, inafanya vizuri. Halmashauri zote zinafanya vizuri ndani ya mkoa, lakini halmashauri ya Mpimbwe na yenyewe inafanya vizuri zaidi.